Naam, mwanafunzi wangu, karibu sana katika kipindi chetu, ingawa ni usiku lakini tunaweza kupitia kitu. Wacha tudurusu pamoja. Leo ningependa tuangazie aina za maneno, aina za maneno, aina za maneno. Na katika aina za maneno, wacha tuzijue kwanza. Ukitaka kujua aina za maneno, wewe andika hivi: vitu when, vitu when, hivi vitu when. Ukiandika vitu when, hii v inamaanisha vumisha, kwa hivyo ni vivumishi. Umeona hiyo? Hiyo ni vivumishi, na hii ni vitenzi. Vihisishi, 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 namna hiyo. Na hii nyingine hapa, hii tunaona taa, hii basi ni tendo, kwa hivyo ni vitenzi, vitenzi. Na hii u inatokana na viunganishi, kwa hivyo itakuwa viunganishi, viunganishi. Na hii wa wache iwe wakilisha, kwa hivyo ni viwakilishi, kilishi. Na hii hu ni husisha, yani prepositions, kwa hivyo ni vihusishi, kwa hivyo ni vihusishi, vihusishi. Na hii vi ni e ni vielezi, kwa hivyo naandika elezi, kwa hivyo ni vielezi na nani nomino. Hizi ndizo aina nane za maneno, aina nane za maneno. Ya pili, ya tatu, aina ya nne ni hii, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Kunakuwa na aina nane za maneno. Nimekwambia ni vivumishi, vihisishi, vitenzi, vielezi, vitenzi, viunganishi, viwakilishi, vihusishi, vielezi na nomino. Basi leo ningependa tu tuangazie katika kipindi chetu cha leo, jioni ya leo, tuangazie hii vivumishi. Vivumishi. Kwanza, vivumishi ni nini? Vivumishi ni maneno yoyote ambayo yanatoa maana au yanafafanua mengi kuhusu nomino. Tunasema maneno ambayo yanaelezea nomino. Kwa mfano, hii nimeshika hapa ni duster ama kifutio. Kwa hivyo naweza sema kifutio kizee. Kifutio kizee. Hiki kama unavyoona si kipya, angalia. Si kipya. Kwa hivyo ni kifutio kizee. Kalamu, hii ni kalamu. Kalamu hii naweza tunga nikisema kalamu nyeusi. Angalia, ni kalamu nyeusi. Kalamu nyeusi. Kalamu nyekundu. Kalamu ya samawati au kalamu ya samawi. Haya, na hii hapa ni redio. Nilinunua redio nyingine, kwa hivyo naweza sema redio nyingine. Redio nyingine. Vivumishi ni nini? Vivumishi ni maneno ambayo yanaelezea mengi kuhusu nomino. Hayo maneno ambayo nimetumia ni vivumishi. Kwa mfano, duster, duster ama kifutio kizee. Kwa hivyo neno kifutio ni nomino. Na basi kizee kinaelezea kifutio gani? Kifutio hichi kizee. Kwa hivyo kizee ni kivumishi. Sasa ni kivumishi cha aina gani? Cha sifa, kwa sababu ni sifa ya uzee. Hivyo tu, hii ni sifa ya uzee. Kwa hivyo nikisema hii ni kalamu nyeusi, kalamu nyeusi, neno nyeusi ni kivumishi. Kwa nini? Kwa sababu kinaelezea sifa ya rangi ya weusi. Hapa nilikuwa na redio, nimekwambia redio nyingine, nilinunua redio nyingine. Hii redio ni nyingine. Kwa hivyo kivumishi nyingine, neno nyingine ni kivumishi cha aina gani? Kivumishi cha pekee. Huo tunasema vivumishi vya pekee ni ingine, ote, oote, enye na enyewe. Vivumishi vya pekee ni ingine, ote, oote, enye na enyewe. Usiseme ingi, ingi ni kivumishi cha idadi. Naam.
Kuna aina nyingine ya vivumishi ambayo inaitwa vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi ni kama vivumishi vya idadi. Niko na kalamu ngapi? Nina kalamu tatu. Nina kalamu tatu. Kwa hivyo neno tatu ni kivumishi cha idadi. Kwa hivyo sasa katika idadi kuna aina tatu za idadi. Kuna aina tatu za idadi. Idadi moja inaitwa idadi kamili. Idadi kamili kama wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, 100. Hiyo ni idadi kamili. Kuna idadi nyingine ambayo ni idadi katika orodha. Ile tunasema first, second, third, fourth, 20th. Hiyo ni orodha. Kwa hivyo itakuwa katika idadi kuna idadi orodha. Idadi katika orodha. Kwa mfano mzee wa nne kufika katika baraza alikuwa Bwana Juma. Mzee wa nne. Mzee wa nne. Mzee wa tano. Idadi kiasi ni idadi ambayo haihesabiki ama hatuna shughuli sana na kujua idadi yake. Kwa hivyo tunasema kwa mfano watoto wachache. Ni wanafunzi wangapi wako darasani? Ni wanafunzi ni kama ni wengi tu, ni wengi tu. Ni wengi, darasa limejaa mwalimu. Twende tukasome. Ni wanafunzi wengi. Ni wanafunzi wengi. Hiyo ni idadi. Idadi katika ni idadi kamili. Ni idadi katika hali ya kiasi yani. Kwa hivyo ni idadi kiasi. Vivumishi vya idadi ni vitatu. Idadi katika orodha, idadi kiasi na idadi kamili. Hiyo hivyo. Kuna vivumishi vingine vya amba. Kwa mfano, kalamu ambayo ninatumia ni hii. Kalamu ambayo. Kwa hivyo neno ambayo ni kivumishi kwa sababu nimetumia neno kalamu. Huwa ninasema hivi, nikifunza wanafunzi wangu wanasema hivi: palipo na kivumishi lazima pawe na nomino. Palipo na kivumishi lazima pawe na nomino. Palipo na kivumishi lazima pawe na nomino, au panaweza kuwa na kiwakilishi pia. Kwa hivyo kwa mfano, ubao mweupe, ubao ni nomino, mweupe ni kivumishi. Ubao mweupe ni kivumishi cha sifa. Kuna vivumishi vingine kama vile kivumishi, tumesoma kivumishi cha idadi, tumesoma kivumishi cha idadi. Wacha nifute hii vitu when umeshaiona. Katika vivumishi tumesoma vivumishi vya, tumeanza na vya sifa. Sifa ni kama eusi, eupe, sifa ya rangi. Kuna zuri, sifa ya hali ya uzuri. Kuna baya, hiyo ni sifa. Kuna nyingine ni kama sifa nyingine ni kama inaweza kuwa sifa ya duni, yani sifa hii hatuweki kiambishi ngeli, kwa hivyo hiyo tunaiacha hivyo. Hodari pia ni sifa ambayo haiambishwi, yani hatuweki kiambishi, kwa hivyo nimeweka hivyo. Na nyingine kama bora, hiyo bado ni sifa lakini haiambishwi. Hii ni mifano tu, mifano ya sifa. Tumeona pia kuna vivumishi vya kando na sifa, kuna vivumishi vya idadi. Hebu tuone idadi. Idadi ni idadi, vivumishi vya idadi. Kwa mfano, idadi kamili. Kamili ni ile ambayo inajulikana. Kwa mfano, watoto wawili, wazee wanne, miti 500, 502. Hivyo ni vivumishi. Kuna idadi nyingine ambayo haiambishwi. Idadi ambayo idadi ambayo ni idadi lakini ni idadi ambayo inaonyesha kiasi. Kiasi hatuijui, yani hatujaifahamu ni idadi gani. Kwa hivyo inaweza kuwa kwa mfano idadi ambayo ni kiasi. Kwa hivyo ni idadi kiasi. Hapa hebu niorodheshe. Nitaandika mfano hapa ni mfano hapa, wacha niandike wengi, watoto wengi, watoto wengi. Kwa hivyo wengi ni kivumishi.
Lakini cha sifa ambayo haiambishwi. Kivumishi cha kiasi, cha idadi kiasi. Kuna kivumishi kingine kama chache, tele, tele, belele na kadhalika. Kuna orodha vivumishi vya idadi katika orodha. Idadi lakini ya orodha. Idadi ya orodha. Idadi ya orodha. Idadi ya orodha ni kama watoto, mtoto wa nne. Mtoto wa nne aliadhibiwa na Juma. Watoto waliadhibiwa ndio. Watoto wangapi waliadhibiwa? Watoto wawili. Hiyo wawili iko hapa ni kamili. Katika orodha itakuwa mtoto wa pili alikuwa Emily. Mtoto wa pili kuadhibiwa alikuwa Emily. Kwa hivyo wa pili, na kisha uandike hivi: wa pili, wa nne, wa tano, wa sita na kadhalika, namna hiyo. Hiyo ndio vivumishi katika idadi. Tumeona pia amba. Wacha nifute hizi. Wacha nifute hizi. Kuna vivumishi amba, Amba. Vivumishi amba, amba, amba. Kwa amba ni ile ambayo tunaandika kisha unaweka unapoandika sentensi utaanza na nomino kisha uweke amba pamoja na ngeli yake. Kwa mfano kama ni watoto utasema watoto ambao watoto ambao wamefika ni wanne. Watoto ambao, kivumishi cha amba hapo ni ambao. Miti ambayo. Sentensi ikiwa na kirejeshi ama kivumishi cha amba, hiyo sentensi unapokanusha, tafadhali usikatae kitenzi kilicho hapa mbele. Kwa mfano, watoto ambao wamefika ni wa darasa la nne. Watoto ambao wamefika ni wa darasa la nne. Kwa hivyo wewe unaenda unawaangalia vizuri, unapokanusha utaangalia useme hapana. Watoto ambao wamefika si wa darasa la nne. Wewe ulikuwa umesema ni wa darasa la nne. Si wa darasa la nne. Watoto ambao wamefika si wa darasa la nne. Nimewaangalia, nimewaona, nikakuta kweli si wa darasa la nne. Kwa hivyo hiyo ni ukanushaji pamoja na vivumishi vya amba. Kuna vivumishi vya ile mnasema angu wetu, angu wetu, ako enu, ako enu, ake yao, ake yao. Hivyo ni vimilikishi, vinaitwa vivumishi vimilikishi. Vimilikishi, vimilikishi. Vimilikishi, vivumishi vimilikishi ni vivumishi ambavyo vinatumia neno angu. Wingi wa angu ni etu. Unaona pia neno kuna angu, etu, ako, wingi wake ni enu, na ake wingi wake ni ao. Kumbuka tunapotumia kivumishi lazima kwanza kuwe na nomino ama kiwakilishi kingine kwanza. Mtoto wangu amelala. Mtoto wangu amelala. Watoto wetu wamelala. Neno angu hapo, mtoto wangu, hiyo ni hicho ni kivumishi. Hicho ni kivumishi. Na kadhalika. Wacha niende katika vivumishi vingine ambavyo vinaitwa vivumishi vya viashiria. Kumbuka kuna viashiria mara tatu. Kiashiria hapa, kiashiria hapo na kiashiria pale. Ama huku, huko, kule. Viashiria. Na kuna viashiria pia visisitizi. Viashiria visisitizi kama vile mtoto yuyu huyu ndiye ambaye amenisonya. Mtoto yuyu huyu. Kwa nimekasirika sana mimi. Nikiendelea kufunza mtoto akanifanya hivi. Yaani akanisonya mimi. Kunisonya. Kasema hapana, huyu mtoto lazima nimwadhibu. Sasa nikiuliza wengine wakaanza kuniambia, mwalimu si huyu. Si huyu, ni huyu. Nikamwambia hapana, namjua.
Mtoto yuyu huyu, yuyu huyu. Kwa hivyo yuyu huyu ni kisisitizi, lakini kitakuwa ni kiashiria kisisitizi. Pia kuna kiashiria radidi. Radidi ni ile hali ya kurudia rudia, yani kurudia rudia, kurudia rudia. Kwa mfano mtoto huyu huyu, huyu huyu, tumerudia neno huyu huyu. Tuone hapa vivumishi viashiria. Viashiria pia huitwa viashiria. Kuashiria ni kuonyesha. Kwa hivyo hivi pia huitwa vivumishi vionyeshi. Vionyeshi ni vipi? Ni huyu, huyo, yule. Pia uwe nachukua ngeli. Kwa hivyo kama ni kiti utasema kiti huyu, utasema kiti hiki, hiki, hicho, kile. Tunaposisitiza, acha nikuonyeshe hapa. Hali ya kusisitiza tuseme ni huyu. Ninaposisitiza huyu, nitachukua hii yu niigongeshe mara ngapi? Mara mbili. Kwa hivyo itakuwa yuyu, kisha niweke huyu. Yuyu huyu. Mtoto yuyu huyu. Yuyu huyu ni kivumishi. Ninaposisitiza yo ama huyo, nitasema hivi. Nitachukua hii yo. Kwanza nitachukua yu, niandike hapa yu, na alafu nichukue yo, niandike yo. Iwe yuyo, kisha niseme huyo. Mtoto yuyo huyo. Tunaposisitiza sehemu ya yule ama pale, huwa tuna haibadiliki, inabaki vivyo hivyo. Kwa hivyo itakuwa yule, yule, yule. Hiyo tu. Hiyo ndio inaitwa hali sisitizi. Hali sisitizi. Viashiria visisitizi. Viashiria vya kawaida vya hapa. Hapa pia huitwa karibu. Viashiria vya karibu. Viashiria vya mbali kidogo huitwa hapo, na viashiria vya mbali sana ama mbali huitwa hapa, hapo, pale. Acha nifute hii. Kuna vivumishi vingine ambavyo vinaitwa vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee ni, hebu tuimbe tena. Vivumishi vya pekee ni ingine ote oote pekee, ingine ote oote enye na enyewe. Vivumishi vya pekee ni ingine ote oote enye na enyewe. Kwa hivyo vivumishi vya pekee huwa vitano. Ni ingine, ote, oote, enye na enyewe. Vinakuwa vingapi wanafunzi? Vinakuwa vitano. Usiseme ingi kwa sababu ingi itaingia katika vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi katika hali ya kiasi. Vivumishi vya idadi. Kwa hiyo hapo naweza weka nomino mtoto, lakini tunaposema mtoto hatusemi mwingine, tunasema mtoto mwa, mwe, mwi, mwo, mwi ama mwe, tunasema mwe. Mtoto mwingine, mtoto mwingine. Ote itakuwa watoto wote, watoto wote, watoto wowote, mtoto yeyote, yeyote. Mtoto mwenye adabu amefika, mtoto mwenye adabu amefika. Na maana kwamba kuna wengine ambao hawakuwa na adabu, kwa hivyo huyu ako na adabu, huyu amefika. Mtoto mwenye adabu amefika. Watoto wenye, wenyewe. Mtoto mwenyewe ni mzuri. Enyewe hufuatwa na kitenzi. Unapotumia enyewe lazima ifuatwe na kitenzi, kitenzi kiwe mbele. Baada ya kusema enyewe, basi unaweka kitenzi. Kwa hivyo mtoto mwenyewe ameanguka. Mtoto mwenyewe ameanguka. Unaona? Imefuatwa na kitenzi. Mtoto mwenyewe ameanguka. Hivyo ni vivumishi. Ni aina gani ya vivumishi ambayo nimeiacha? Sijaizungumzia kweli. Vivumishi vya nomino. Vivumishi vya nomino, sikiliza vizuri. Vivumishi Vya nomino. Vivumishi vya nomino. Vivumishi vya nomino ni nomino moja ikifafanua nomino ya pili. Nomino ya kwanza. Nomino ya kwanza tuseme ni wazee. Wazee. Nikisema wazee kisha niseme wenyeji. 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 Hicho ni kivumishi. Hiki ni kivumishi ingawa ni nomino, ni kivumishi kwa sababu kinafafanua nomino. Hili swali lilikuja katika karatasi ya mwaka wa 2021. Ile karatasi ambayo ilifanywa mwaka wa 2022, mwaka jana yani, hapo Machi. Hili swali lililetwa. Kwa hivyo tutasema kwa mfano hapa naweza sema watoto waimbaji. Watoto waimbaji. Watoto ambao wanaimba. Kwa hivyo ni watoto waimbaji. Asante sana kwa kipindi hiki na karibu sana katika siku nyingine.